Hii kauli kwa nini msiache? Kwa sababu hamna uthibitisho wa hii kauli.
Unajua kwenye eneo la mpira wa miguu kuna mambo mengi.
Yes.
Yaani kila mtu manake anategemeana kwenye engo yake amecheza vipi mechi. Kila mtu ana nafasi ya kucheza mechi. Tunaanzia kwenye eneo la mashabiki, wana nafasi yao ya kucheza mechi. Nazungumzia benchi la ufundi lina nafasi yake ya kucheza mechi. Management pia ina nafasi yake ya kucheza mechi. Mara baada hapo unakuja kwa wachezaji. For instance, kwa namna ambavyo klabu ya Yanga walicheza mbele ya MC Alger kwa zile dakika 90, ukienda kuzichukua namba unaenda kuwalaumu kwenye nini? Ya unaenda kuwalaumu mashabiki kwamba wao wamefanya nini? Kama wachezaji wamecheza game, wamepossess, wamefanya kila kitu, lakini mwisho wa siku moja eneo ambalo limewaangusha ni kwenye eneo la kutumia nafasi. Lakini pia kwa nini usiwape sifa zao MC Alger kwa approach ambayo walikuja nayo? Kwa sababu wewe muda ambao unajiandaa kwenda kuiapproach game na mpinzani wako pia halali naye anaenda kujiandaa kwenda kuiapproach game. Kwa mimi kwa upande wangu nitawapongeza kwanza MC Alger kwa namna ambavyo walikuja na ile mechi tulisema ni nyepesi kama tishu kwenye karatasi. Mtu akitoa sare biashara ametobolesha.
Nakumbuka.
Unachotakiwa ni kushinda. Kwa hiyo mimi nitawapongeza MC Alger kwa kile ambacho walikifanya. Inawezekana umwekeo ilikuwa bora sana. Lakini kwa upande wa klabu ya Yanga nitaenda kuwalaumu kwenye eneo la safu yao ya mwisho, kwenye eneo la ushambuliaji. Yaani hilo ndio eneo ambalo nitaenda kuwalaumu. Walikosa ubora kwenye hilo eneo kwa sababu kila kitu walifanya, lakini kilichoshindikana ni kwa namna gani wanaenda kuukwamisha mpira wavuni. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Kuna watu wanauliza kuhusiana na Pacome, wanamlaumu kocha Sead Ramovic kwamba kwa nini hakumchezesha Pacome. Pacome alikuwa ni mgonjwa. Yaani hata kwenye ile game yenyewe pale kukaa kwenye benchi aliomba kwa kocha, bwana kama vipi naomba nikae hata benchi. Kwa hiyo Yanga wamevuna walichokipanda, shughuli iliwapalia.
Bila kupepesa macho. Nani mchezaji wa moja kwa moja? Umesema safu ya mbele ndo kidogo wewe uliona kuna shida pale. Nani mchezaji wa kulaumiwa pale mbele?
Asa mimi sitoi lawama.
Moja kwa moja. Sema tu kwamba huyu
Mimi wewe ambavyo nimeiangalia game kwenye eneo la safu ya ushambuliaji ya Yanga, Kennedy Musonda, the way ambavyo alikuwa anacheza, nikimwangalia Prince Dube, kuna muda watu wanamlaumu Boka. Boka muda mwingi sana anaweka maji haya kwenye box, yupo nani?
Yale maji marefu sana.
Alikuwepo nani kwenye box? Yaani muda ambao cross nyingi ambazo alikuwa anapiga Boka pale kwenye box alikuwepo nani wa Yanga? Na ilibidi awe anakaa nani yale mazingira? Kwa sababu kama wewe ni mshambuliaji hatari, nusa hatari. Ndio sifa ya mshambuliaji.
Haya Yanga yanaweza akafanya tukamaliza kipindi tunayazungumza yenyewe tu.
Kwa hiyo Yanga wao kwenye nilikuwa naangalia kwa Privadinho, mtu wa digital, wao kumaliza nafasi ya tatu anaweka kwenye engo ya mafanikio kwenye kundi.
Ila lile kundi lao lilikuwa gumu.
Ilikuwa gumu. Muda ambao kundi linatangazwa, wana Yanga wengi walikuwa wanapiga hesabu gani?
Walishangilia
Kwamba tunamla TP Mazembe ugenini na nyumbani. Tunakuja sisi tunafanyaje wewe bwana wewe.
Unajua yani mpira wa miguu ni hesabu. Ni hesabu kali sana.
Walioenda kuangalia mpira wamerudi. Niliwaona wa Njombe jana.
wakatoka wamerudi.
Wamerudi.
Yeah.
Mimi wa Njombe niliwaona. Wamechoka.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze MC Alger, lakini pia Yanga yawezekana labda kuna sehemu kwenye kusukuma karata labda mambo.
Sasa hata kwenye marudio pia mimi niliangalia ule mchezo. Hata kwenye marudio bado walikuwa wanakosa.
Lakini Sead Ramovic sasa hivi ligi za wenzetu zipo juu sana kiushindani.
Kauli fulani hivi.
Kwa nini mtu akiongea uhalisia labda kuna mtu basi watu waingie deep wakatafakari ni ukweli ni uongo.
Anavyosema ligi za wenzetu anamaanisha Bundesliga.
Nadhani pengine
Algeria, Afrika ya Kusini, Tunisia, Morocco.
Mbona tukiwakanda hao watu hasemi hayo?
labda timing ya kuzungumza hiyo haikuwa sawa sawa.
Jana mnyama naye pia na kazi yake aliimaliza na amefanikiwa kwenda hatua ya robo finali. Simba anaenda robo finali, lakini kuna kazi pia ya kufanya.
Kwa nini?
Mnyama hakutakiwa kushinda goli 2.
Ilitakiwa
Zaidi ya 2.
nani alaumiwe?
Usitafute lawama za watu. Wewe jua ilibidi ashinde zaidi ya 2. Simba ana kazi ya kufanya kazi kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia kwenye backline yake pia wanatoa sana maboko.
Wale wakija kukutana na nani, wakutane kama na MC Alger hivi.
Kwa hiyo hizo ndo kazi za kufanyia kazi kwa Simba kuelekea kwenye hiyo hatua ya robo finali. Unajua robo finali huwa haina kujiuliza mara mbili. Kule utafuti point, kule watu wanaangalia matokeo ya jumla. Lakini faida alionayo Simba kwamba game ya kwanza ataanzia ugenini, ya pili atamalizia nyumbani.
Okay.
Lakini wameonyesha watu namna ya kucheza kwa Mkapa.
Aha.
Yeah.
Au watu waliooneshwa kama wameshindwa kuona watafute uwanja mwingine.
Ligi kuu ya soka bana nchini England hainaga mwenyewe. Jana United amepasuka kwa Brighton, ni game kwenye game 7 ambazo amecheza Brighton na United, United ameshinda game moja. Lakini City amewaka. Jana akapiga mtu chuma 6, Ipswich kapasuka. Pale kwenye La Liga Real Madrid vijana Don Carlo Ancelotti wanarejea kileleni. Jana wamepiga mtu na Kylian Mbappe pia alienda kambani mara mbili. Kwa wanasema kwamba kuna washikaji wao wanajitafuta tafuta afu kuna watu wamewaka. Kwa sababu kwenye La Liga Madrid anapokuwa amewaka afu amekaa pale juu, Barcelona kwenye mechi 8 mfululizo kuna La Liga ameshinda game moja tu.
Bwana.